Anamtafuta tena vizuri kabisa huku Feitoto anasukumwa na mwamuzi 80. Yuko chini mchezaji mmoja wa timu ya KMC. Tayari Feitoto ameshanyanyuka. Ana mwamuzi anasema nini? Anasema ni foul kuelekea lango. Ngoja nitambie kuelekea katika lango la timu gani? Wende katika lango la timu ya Yanga. Amini timu ya KMC. Na tayari mwamuzi anaitwa huduma ya kwanza. Mchezaji mmoja wa timu ya KMC yuko chini pale. Ni Emmanuel Mvuyekure yuko chini pale. Mara baada ya kugongana na Faisal Salum Feitoto, na mwamuzi anasema haya, anasema ni foul kuelekea lango la timu ya Yanga. Anakwenda kupiga mlinda mlango Juma Kaseja Juma. 1 2 3. Gola kila kila piga moja ndefu huku. Anaukimbilia tena ule mpira bado. Naona kuna kusha kuelekea lango la timu ya KMC ya Shame kwa haraka tena Yanga nyuma huku. Lamine Moro. Lamine Molo bado anatena ule mpira. Anaingiza marefu kumtafuta Michael Sopono, control katika kifua chake ule mpira. Anafanywa ndivyo sivyo na Moses Seneforo kuelekea lango la timu ya KMC. Mchezo umeanza kwa pressure kubwa sana kwa upande wa timu zote mbili. KMC anashambulia pia Yanga Africans pia anashambulia. Wakati na kuwa ni kona kuelekea lango la timu ya KMC. Yanga anapata kona ya kwanza kabisa. Anakwenda kupiga kona Didos Kaseke yule. Ndio anakwenda kupiga kona ile upande wa kusini mashariki mwa uwanja wa CCM Kirumba hapa Mwanza, Mwanza Tanzania. 1 2 3. Baada ya piga mwamuzi Ramadhani Kayoko anamwambia Deus Kaseke subiri, anakwenda kuzungumza na beki mmoja wa timu ya KMC, anakwenda kuzungumza naye pale, anamwambia cheza mpira kijana, acha pressure. 1 2 3. Deus Kaseke anatia ndani, kuna Juma Kaseja anapoteza maboya ile, anakimbia tena Michael Sapo anacheza vizuri kwa Tuisila Kisinda, Tuisila Kisinda anacheza vizuri kabisa kumtafuta Bakari Nondo mwenyewe tondosha katika hatari ile, na mwamuzi anasema nini? Mchezaji mmoja wa timu ya Yanga unao mpira mmoja 4 kuelekea lango la timu ya Young Africans. Mpaka sasa ni dakika ya 11 na kwenda dakika 12 ya mchezo wa kipindi hicho kwanza, bado milango ni bila kwa bila. Wakati huo Domina Kenye Aza sabuni asilia wanatoa nini?
Na nikwambie kwa sasa bwana, wewe kama unahitaji sabuni bora kabisa ni Anza Sabuni. Nakwambia hii ni sabuni ambayo inaondoa chunusi, harara, mabaka usoni, mapunye, fangasi, mwasho mwilini na huondoa mabaka mwilini yanayosababishwa na unene. Huondoa mipasuko midogo midogo katika nyayo zako za miguu, hufanya miguu yako kung'aa na kuwa laini pamoja na nyororo kabisa inayopendeza. Sabuni ya Anza kwa sasa ndiyo sabuni bora kabisa Afrika Mashariki na Kati. Wanapatikana pale Tabata. Unaweza kuwasiliana nao kupitia nambari za simu 0717 09 88 92 na 0784 09 88 92. Hao ndio Aza, sabuni asilia kabisa, sabuni bora ambayo inaweza kustahimili maji ya chumvi na povu lake ni lingi.
Asante sana official wene Kenya hii. Asante sana official wene. Mpaka sasa ni dakika 13 ya mchezo ya kipindi hiki cha kwanza. Anakwenda kuweka goli kiki mlinda mlango wa timu ya Yanga Metacha Mnata. Mmoja alinda milango. Achipukizi katika michuano ya ligi kuu Tanzania bara. 1 2 3, ambaye vijana wangu pandeni mbele. Anapiga pira mbele kabisa gula kila kule kumtafuta Michael Sapo. Michael Sapo anamwacha tena vizuri kabisa huku. Tuisila Kisinda hapo kwenye mpira. Anauacha tena Yasini Mustafa. Anacheza kwa Bakari Nondo mwenyewe, anapiga moja ndefu huko, anajibiwa kwa kichwa kwa bado Andrew Vincent Dante. Na mpira unakuwa mguu katika unakwenda huku. Naona kuna kusha kuelekea goli la timu hii la KMC. Shamba kwa haraka haraka vijana timu hii ya Yanga. Anaukimbilia ku David Bryson. Inaingiza moja ndefu huku. Anauwai tena vijana timu ya Yanga Feitoto.
Anamwachana kwake Mukoko Tonombe. Anamtafuta tena Yasini Mustafa na control mpira katika kifua chake, ingiza moja ndefu huku bado. Anafika pale Endo Vicente Date na gongo la mpira unakwenda huku. Na unakuwa unakusha kuelekea lango la timu ya KMC. Na ikiwa ndo kwanza kabisa unajiunga nasi, ni matangazo moja kwa moja ya mchezo wa Ligi Kuu Tanzania Bara. Leo hii KMC dhidi ya Yanga Afrika, mipaka sasa bado milango ni migumu. KMC 0 na Yanga Africans bado hajapata kitu. Feitoto anapiga moja jishuti ndefu linakwenda huku, ni Mukoko Tonombe yule. Inakuwa ni goal kick. Huku mashabiki wanazidi kumiminika katika dimba la CCM Kirumba Mwanza. Pia kuna matawi kadhaa toka jijini Dar es Salaam yapo hapa na matawi nyingine kutoka Dodoma yamekuja katika uwanja wa CCM Kirumba. Pia kuna tawi moja kutoka pale Shinyanga wameingia leo hii kuja kuhakikisha tu wanafanya mambo mazuri tu mara baada ya kutua jijini Mwanza. Tulikutana na matawi kadhaa kadhaa Yanga Africans. Haya, anauwe tena vizuri kabisa kijana jezi yake namba 40 mgongoni Emmanuel Vuyo kule. Anababatiza mpira unakwenda kurusha kuelekea lango la timu ya wananchi. Anakwenda kurusha mpira kijana David Bryson. Rusha moja ndefu kumtafuta Emmanuel Vuyo kule kwake. Anapiga huku Kenny Ali Mwambungu na kwenda huko moyo nini? Ni goal kick. Kenny Ali Mwambungu ni mmoja wa wachezaji wa kuchungwa sana leo hii. Katika eneo la katikati kwa upande wa timu hii ya KMC. Japokuwa mwalimu wa Yanga Africans leo hii ameanzisha viungo wawili, Mukoko Tonombe pamoja na Feitoto, huku mwalimu Abebu Kondo kwa upande wa timu ya KMC wamemwanzisha Jimmy Batista Mugraneza pamoja na Kenny Ali Mwambungu katika eneo la katikati official Dominic Nyaia.
Na ukitazama kwa upande wa Yanga kuna mabadiliko kadha kadha ya wachezaji. Leo hii tunamwona Waziri Junior ameanza, lakini pia Deus Kaseke tunaona ameanza kwa upande wa timu hii ya Yanga. Mwalimu amejaribu kutazama pia pressure ya mechi, lakini pia nafikiri kwa mchezo wa kwanza dhidi ya Polisi Tanzania ulikuwa ni mchezo wa kwanza wa kocha Cedric Kaze kucheza kuwa na Yanga, lakini leo amejaribu alichoweza kukifanya ni kuchezesha viungo wake wawili Faisal Mtoto pamoja na Mukoko Tonombe. Tatizo ni moja, Faisal Mtoto mpaka sasa hivi naona mipira mingi ambayo amekuwa akipiga imekuwa kama haina malengo kwa upande wao.
Ashacha na vijana timu ya KMC piga moja ndefu huko David Bryson. Na mwamuzi anasema nini? Anasema ni mpira wa adhabu baada kupigwa kuelekea lango la timu ya Yanga. Anakwenda kupiga mpira wa faulu mlinda mlango Juma Kaseja nyuma. Mmoja walinda milango watulivu kabisa katika eneo lake la kujidai ama katika milingoti mitatu ile.